Kwenye maisha kuna kipindi unapitia changamoto ambazo pengine unashindwa kujua namna gani ambavyo unaweza ukazitatua hizo changamoto, lakini ukishatoka katika changamoto hizo unamshukuru Mungu pia kwa kile ambacho amekutendea, kwa sababu si wote ambao wanafanikiwa kutoka kwenye changamoto fulani ambazo wameziface kwenye maisha yao. Wengine huwaathiri zaidi mpaka kuwa watu wengine ambao hawakupanga kuwa kwenye maisha yao. Sasa moja kati ya mastaa ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpitisha kwenye changamoto na kumvusha pia na mpaka kuwa mtu mpya kwa sasa ni FAHYMAH. Yes, baby mama wa Rayvanny, Vanny Boy ambaye amepata mtoto mmoja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, FAHYMAH leo hii ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, sikukuu ya Idi kabisa, FAHYMAH ameposti picha tatu na kuandika ujumbe huu hapa ambao alikuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ambayo amemtendea kwenye maisha yake. FAHYMAH ameandika ujumbe huu: namshukuru sana Mungu kwa kila kitu alichonitendea katika maisha yangu. Akika emoji za kushukuru. Akaendelea kwa kuandika, haikuwa rahisi kiukweli, nilipitia mambo mengi kwa huu umri wangu mdogo nilionao. Sikuwahi kukata tamaa hata dakika moja. Hakika kwa msaada wa Mungu nimeshinda ya dunia. Hekima, busara na uvumilivu ndiyo silaha yangu. Akika emoji fulani ya love fulani hivi. Sasa ujumbe huu bwana wa FAHYMAH, watu wameanza kuhusisha pengine FAHYMAH amefanikiwa kurudisha furaha yake, yani aliyekuwa mpenzi wake Rayvanny ambaye amepata naye mtoto mmoja, hivyo ameyashinda ya dunia. Ujumbe huu ulioanza hapa juu ya kwamba ameyashinda ya dunia, wengi wametafsiri hivyo kwamba FAHYMAH ameonekana kushinda vita ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu sana, baada ya star huyo muziki wa Bongo Flava na mkurugenzi wa Next Level Music kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Kajala anayefahamika kwa jina la Paula. Sasa bado tuko njia panda, japokuwa ukaribu wa FAHYMAH na Rayvanny kwa sasa unasemekana kwamba umekuwa ni wa hali ya juu, mpaka Rayvanny juzi kati aliweza kuhudhuria katika birthday party ya mtoto wake na walikuwa pamoja kama wazazi kusherehekea siku hiyo ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wao. So watu wameconnect dot na kuona kwamba sasa hivi kuna maelewano mazuri kati ya FAHYMAH pamoja na Rayvanny, pengine mpaka bidada huyo kwa sasa anajiona yupo katika safe zone na kushinda ya dunia, changamoto kubwa ambayo alikuwa anaipitia, na wazi alionyesha kabisa kwamba ilikuwa inamuendesha ndivyo sivyo. Yes, hata kwenye mitandao ya kijamii FAHYMAH amekuwa akishare jumbe mbalimbali akimlilia mpenzi wake huyo, lakini pia hata kipindi ambacho wameachana aliandika jumbe nyingi sana pale. So ule ulikuwa ni kama mtihani ambao FAHYMAH aliupitia, na sasa anavyosema kwamba ameweza kuvuka vizingiti vyote, watu wana connect dot, wanahisi kwamba FAHYMAH kwa sasa yupo kwenye penzi zito na Rayvanny, pengine mambo yakawa moto kabisa, na kwa sababu hatuoni ukaribu tena kati ya Rayvanny na Paula, so wazi wanasema kwamba pengine FAHYMAH kafanikiwa kumrudisha Rayvanny.